Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Badilika-tv na mbele yako ni Jabiri. Jabiri, bila kupoteza wakati, hongera kwanza kwa ushindi.
Naam. Nashukuru Mungu tumepata ushindi mzuri na tumerudi na kombe na mpaka sasa hivi tunatamba mjini, hatuna shida, yaani sio shida zetu.
Jabiri, je bana, je wenzenu wako wanatania, je mkaenda serious kabisa?
Ya, kwa sababu sisi ndio waanzilisha katika mashindano ya kimataifa, mechi kubwa, timu kubwa, sisi ndio waanzilishi. Kwa hiyo wengine walikuwa wanafuata. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa watakuwa wamejifunza kitu ndugu zetu ambao wameingia kimasiara na wameingia kwa kuona Simba hana chochote, sisi tukaingia serious, lakini tukaonyesha. Na ndio mara ya kwanza nimegundua Yanga Afrika hachezi dakika 120, hawezi. Kwa hiyo kama hawezi kwenda 120, maana yake ni kwamba lazima ukimpeleka dakika hizo Yanga Afrika anachanganyikiwa, na hata kocha wao yule hawezi kufundisha timu ikawa inatumia dakika 120. Haiwezekani dakika zile za nyongeza au dakika zile za mwishoni uone kufanya hesabu kama ile ya kumuingiza mtoto hapa kukutana na mtu kama Chama, inakuwa ni ngumu sana kusema ukweli. Kwa hiyo kilicho walichokitaka wamekipata, na sisi bado tutaendelea kuwapa kile ambacho kinastahili katika mpira wa miguu, hususan Yanga Afrika ambao wanajiona wao Tanzania hawana cha kupoteza, hawana chochote. Kwa hiyo sisi binafsi kama Simba Sports tukiendeleza ule wimbi letu la nguvu moja, nina imani hata Yanga Afrika hakuna mechi moja hata moja atashinda, kwa sababu naweza nikakutana naye mechi tatu pia. Naweza nikakutana naye New Amaan Zanzibar, na ninakutana naye tena Isamuhyo kwenye ligi, na naweza kukutana naye kwenye FA ya Azam Federation katika mashindano ya nini ya FA. Kwa hiyo nina imani ninapokutana naye sasa ataingia kwa heshima, hususan mechi ya leo tu, hii mechi ambayo imepita juzi ambayo nimeenda kumuonyesha umafia, nimeenda kumpelekea pumzi ya moto. Mimi nina imani mpaka sasa hivi Yanga Afrika atakuwa na nini na nidhamu na Simba Sports, hata msemaji wao Ally Kamwe atakuwa na nidhamu. Nina imani hiyo, atakuwa na heshima kubwa, sababu kitu ambacho amekutana nacho hajatarajia Yanga Afrika kukutana nacho.
Wanalalamika, wanasema mnakunywa maji ya papo, mnakunywa spirit. Chama anacheza dakika 120 na achoki.
Kwa sababu wao wamezoea masuala yale ambayo ya ajabu ajabu, wanahisi na Simba nao hawajui kwamba Chama kile ni kipaji ambacho anacho, lakini pia kakutana na klabu ambayo amependa, sababu hakuna mtu ambaye anaipenda Simba katika hawa wachezaji kama Chama. Kwa hiyo Chama ameingia kwa 100% kwa sababu anaipenda nini? Anaipenda Simba. Kwa hiyo akawa anatulia, akawa anatumia ule ufundi wake, na kweli Yanga akaingia kwa 18 ya Chama, Chama akawazibu. Kwa hiyo kuadhibiwa na Chama wale ilikuwa inastahili, kwa sababu ni watu ambao kama walimdhulumu fulani huko atakaotoka, kwa hiyo wana hasira naye. Kwa hiyo Chama amwangalie, hata mechi ijayo pia inawezekana akaonyesha kitu. Kwa hiyo waache waje na waje Isamuhyo tuonyeshe nini maana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo Chama alichokifanya hakuna ambaye hajui kwamba Chama anaweza akakifanya kile. Kila mtu anajua, kila mtu wa mpira anajua. Kwa hiyo mimi nina imani tu Yanga Afrika waendelee kumoja machungu wakikutana na Simba kwa sasa Tanzania hii.
Habari njema, Anicet Oura, Nickson Kibabage watakuwepo ndani ya Kariakoo, Wapo fiti kabisa kutokana na taarifa tuliyopata kutoka kwa msemaji na afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Na wako fiti.
Pia imetangazwa leo kiingilio. Kiingilio ni 15,000 mzunguko, ambayo itakuwa ni upande wa magoli, goli la huku na goli la huku. Upande ule wa mbele wa VIP ni shilingi 50,000. Meja Jenerali Isamuhyo, bado siku moja, kesho tarehe 2, kesho kutwa mechi. Hebu tuje tuongee kidogo hapa. Unahisi Simba ataenda na energy ile ile aliyocheza kule Zanzibar?
Mimi nina imani ukishapata ushindi katika mechi ya dabi, mechi ya mtani, wewe ulioshinda mechi inayofuata unaenda na energy ile ile. Kwa hiyo nina imani Simba Sports kwa ushindi ule aliopata na kunyanyua kwapa, ataenda na energy ile ile, kwa sababu tayari hakuna asiyojua kwamba masaa 72 ndio timu itakayofanyaje icheze. Kwa hiyo sisi Simba binafsi nina imani kabisa kwamba tayari maana baada ya kuingia katika uwanja wa Isamuhyo tuko fit, basi tunatarajia kumfunga tena mtani. Kwa hiyo Simba Sports itaingia na energy ile ile, lakini pia kiingilio ambacho kimetangazwa, kiingilio hakuna ambaye hajakiafiki kutokana na mazingira ya nini ya uwanja, kwa sababu ukiangalia uwanja wa Mkapa unaingia watu 65,000, uwanja wa Isamuhyo unaingia watu 10,000. Kwa hiyo lazima balance kiingilio, sisi watu wa mpira ndio twende, hata kwenda Agosti watu wa mpira, hata ambao wanarusharusha mawe yale huwezi kuwaona kwa sababu tayari kiingilio ni kikubwa. Kwa hiyo mimi nimependa tena, usishangae ndugu mwandishi, ukiangalia Simba Sports kwa 15,000 kima cha chini ni hatari sana, ni kima kidogo sana. Mimi ningependa iwe hata kima cha chini 20,000 ili tuende tukujaze uwanja.
Ili Isamuhyo itikisike, kwa sababu tunajua kabisa kwamba mtani wetu ambao tunakutana naye Simba Yanga Afrika ni mtani ambaye tayari sasa hivi ameshaanza kuweseka, na sina imani kama atakuwa wachezaji wake wote atakuwa wako fit, sina imani hiyo, lakini atakapokuja sisi tutampokea. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa Yanga Afrika aje kwenye uwanja wa Simba Sports kikanuni, Meja Isamuhyo Stadium huko Mbweni. Kwa hiyo karibuni sana washabiki wa Yanga, karibuni sana washabiki wa Simba, lakini tuingie kistaarabu sisi washabiki, na napenda sana niongee na washabiki wenzangu, ustaarabu unahitajika katika uwanja ule. Ule uwanja sio kama viwanja vingine, ule uwanja una sheria za mpira na kila kitu unafuata.
Nasikia za chini chini na za chini chini, nasikia zinakupa sasa Jabiri hapa za chini chini.
Na
Kuna watu walienda jana wakasema wanakagua kukagua uwanja, wakaambiwa mwisho kukagua uwanja ni Mwenge, yaani ukiwa Mwenge ndio unakagua uwanja uko Mbweni kule.
ya unakagua hiyo, mimi nimependa, nimependa sana ya, na ndio inavyotakiwa siku zote, mechi zitakiwa zile vile, mashindano yakiwa na mikakati, yakiwa yanafuata sheria sahihi kabisa.
Wewe unaionaje? Yaani hamna mtu kuingia mpaka siku ya mechi,
Kwa hiyo pale nani, Meja Jenerali, kila mtu akienda aende kwa ajili ya kucheza mpira, lakini pia hata kauli ya waziri wetu wa michezo Paul Makonda ni kauli ambayo imeenda kuwapa changamoto marefali, umeelewa? Kwa marefali wa Kitanzania pia wajifunze, sababu unaangalia hata juzi yule Mkenya ambaye amecheza mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, unaona kabisa kwamba ni refari ambaye anafuata sheria zote 17, sio kama tunamsifia, anajua hilo, na ndio maana sio kama tunamsifia kwa sababu Simba na Yanga, hapana.
na anajua hii ni mechi ndogo na hii ni dabi.
Yule kafuata sheria zote, kwa sababu ingekuwa ni refari ambaye hafuati sheria 17, ndio maana alikuwa amalizi mechi anapata kadi nyekundu. Ali Hasani Kante pia alikuwa anapata kadi ya njano. Kwa hiyo kwa refari yule, mimi nimeona ni refari ambaye anastahili kuigwa. Kwa hiyo marefari wa Kitanzania, hebu igeni yule jamaa alichoonyesha refari mwenzenu. Sio vitu vikubwa, ni kuwa makini tu. Hata ile penalty ambayo Chama amesababisha, alikuwa yuko karibu, ameiona vizuri, akaitoa bila pressure, bila kukimbiliwa. Na ndio maana baada ya kutolewa penalty, hakuna hata mchezaji wa Yanga aliyomfuata, hakuna mchezaji yote aliyomfuata, kwa sababu tayari ana nini, anasimama. Kwa hiyo mimi nina imani wanaotaka kukagua uwanja basi wakague mwisho Mwenge. Mimi nawaunga mkono hao ambao wamiliki wa ule uwanja kwa sheria hizo. Hata kama ni Simba aishie Mwenge, hata kama ni Yanga aishie Mwenge kukagua uwanja, sio mtu anakuja kuingia ingia muda wote. Mimi nina imani kusema kweli, kama kweli tutaingia tukiwa tunafuata sheria wote, mimi Yanga Afrika namfunga tena, sio chini ya goli 2 au goli 3. Uwezo huo ninao na nia ninayo, kama tutafuata sheria, kama hata ruka ukuta, kama hata ingia vichochoroni, mimi Yanga Afrika namfunga bila wasiwasi wote, sababu ni timu ambayo sasa hivi imechoka. Ukiangalia kuna mzee Pacome, kuna mzee Diarra, kuna mzee Tshabalala, wote wamechoka kwa sababu hawawezi kucheza dakika 120. Sasa kwenye ligi simsubiri mpaka dakika 120, dakika ya 99 kama kawaida yangu naenda kumweka kama kawaida Yanga Afrika, dakika ya 89 ninamuweka. Sitaki nimweke mapema sababu tayari atatoka nje, lakini nataka nimweke dakika ya 89 kama nilivyomweka Zanzibar, dakika zile zile 100 na ngapi, 100 hizo hizo ndio nataka kumweka dakika hizo hizo, na sio kwa penalty tena. Sasa hii namfunga goli la Mungu na yule yule Selemani Gomez, nina imani atafunga tena Yanga Afrika, na ana hasira nao sababu ni watu ambao wanambeza sana msemaji wao kupitia Yanga Afrika wanambeza sana Selemani Mwalimu Gomez. Kwa hiyo mimi nina imani Gomez ataendelea kutetemesha na ataendelea kuwafunga na ataendelea kutupa raha sisi washabiki wa Simba. Kikubwa tu kupitia uongozi wa juu Mo Dewji, Murtaza Mangungu, Ahmed Ally na sisi wanachama na washabiki pia tuendelee na ile sera yetu ya Simba nguvu moja, ili tuende tukavune chochote kitu. Unajua hakuna raha, yaani raha sio ile kombe, raha ni kumfunga mtani, raha ni kumfunga Yanga.
Kwa hiyo mambo ya makombe sio mambo yenu kabisa.
Mimi kombe sifurahii, hata kama ile kombe Yanga tu, kwani mimi nikifunga Yanga kwenye ligi si anaendelea kuongoza ligi? Mimi shida yangu ni mfunge Yanga tu ndio napata raha, sio kombe ambayo lipo. Yaani nikifunga Yanga mimi na enjoy na nalala, napata usingizi na hata majukumu yangu ya kazi yanaenda vizuri. Sasa wai Selemani Mwalimu usinipe tena raha kesho kutwa akaanza kumfunga Yanga Afrika katika uwanja ambao hatarajii kwenda kufanya lolote na hatarajii kwenda kuingia vyumbani. Ni uwanja ambao inatakiwa uingie kwenye vyumba na ufuate sheria zote 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nina imani tukiendeleza ile Simba nguvu moja na mwenyekiti wetu wa bodi Sasa Magoli akiendelea kuhamasisha timu vile akiwa kwenye pitch, mimi na imani Yanga Afrika tunafunga. Sasa hivi Yanga wamechoka, kuanzia viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, wanachama Yanga, wote wamechoka, mpaka washabiki wamechoka, hawana hizi zile fikra tena za kuona wapi, za kuona mbali. Kwa hiyo mimi nina imani Mungu akipenda, Jumapili tukiamka salama, mimi Yanga Afrika namfunga tena tena, namfunga kikatili, sifungi yani ile namfunga kikatili kama alichofanyia Zanzibar kikatili, namfanyia na ukatili mwingine katika uwanja wa Isamuhyo. Yanga Afrika ndani.
Ya Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela unaendelea pale pale.